Na yeah. Unavyonipa taratibu na hisi kama unanitibu.
Jamani, mbona tunashtuana?
Eh? Eh?
Oh. Mbona heka heka, shida nini?
Amenifukuza.
Ongea vizuri, mimi sikuelewi.
Wewe. Eh? Mjomba. Mwacha kulia kwanza, msimama, simama, simama.
Kaa hapa. Hapa babu, kaa hapa.
Aya.
Chukua begi mume wangu hiyo.
Haya ni matatizo haya. Kwa hali kama hii kweli. Ehe.
Tulia.
Haya, imekuwaje?
Nyamaza, nyamaza, afu tuelezee vizuri.
Imekuwaje? Mjomba amenifukuza.
Utamfuata mwenzio huko.
Nimesema siondoki.
Toka.
Sitoki.
Unanibishia. Mwambia toka, toka.
Nyumbani kwetu naenda kwenu.
Wataenda kueleza. Kama ndo anakufundisha, wataeleza huko. Twende. Tembea.
Nimesema nisiondoki, naenda kwenu.
Sawa. Sawa, sawa, twende huko huko. Haiwezekani mimi mjomba wewe anapiga hivi. Sawa.
Nilikwambia mume wangu yule mtoto hawezi akakaa na mtoto.
Twende. Waambie tu nimeshakufikisha, waambie.
Karibuni. Karibuni kina baba, karibuni viti.
Waambie tuone kama na wenyewe watafurahi.
Mama tukae hapo. Mzee karibu tu mzee.
Karibuni viti.
Asante.
Karibu.
Bwana Hussein. Salama lakini hapo.
Salamu alaikum, karibu tupo. Tupo. Karibu. Tupo.
Vipi? Habari hapa lakini?
Hapa njema kama unavyoona niko na familia yangu.
Kuna usalama lakini naona hapo mambo sio mabaya.
Yaani mzee tuko salama kabisa na familia yangu. Vipi kutoka hapo?
Maana nimetoka kidogo pale bandari, so unajua tena sasa nyakati ya maandalizi.
Kama kazi yako.
Ah, jamani hapo kwema.
Kwema.
Basi vizuri, mimi niwaache sasa baba.
Haya sawa haya.
Lakini ukimaliza kikao hapo tunaweza kuonana baadaye.
Kule kwako.
Pale pale kwa jana.
Basi sawa.
Jamani, kwa elimu.
Haya, karibu tupo.
Mimi nikuache mzee.
Haya haya. Yaani watu wengine hata shida yake haijulikani, wewe mpitisha hapa. Eh? Ehe. Ehe mama, hem tuendelee.
Ndio kama hivyo baba, anifukuze mwenyewe kosa hata silijui.
Aseme ukweli huyu.
Kwani kuna nini? Eti baba, kwani kuna nini?
Yaani mama, huyu mwanamke mimi alichonifanyia na mjomba sijapenda. Nimewakuta kabisa na mjomba wanashikana kule ndani mwangu sebuleni.
Yaani wanashikana.
Ndio.
Inaonekana ndo alikuwa ametoka safarini kwake, wanasalimiana.
Eti mama, mtu kusalimiana kwa mkono hivi amefanya vibaya mama.
Amna mwanangu.
Niliyokuchagua baby, wewe ndo chaguo la moyo, tulizo la roho.
So vibaya.
Sio hivyo.
Aje sasa, mbona mnanichanganya?
Ah, unasikia? Kumbe ndo maana amekuja analia, inamaanisha walikuwa wanapigana. Eh?
Yaani mjomba
Eti
Ndio hivyo walikuwa wanapigana.
alikuwa anamtaka unyumba mke wangu.
Sasa kuna tatizo gani sasa? Ungewaamua tu yakaishia huko huko eh?
Yaani hapo ndo
Mjomba huyu huyu D.
Eh?
umenifungua.
Eh.
Wewe mji babu.
Naam.
Njoo.
Ah, sawa. Naam baba.
Kumbe alikuja huko.
Naomba ukae, naomba utulie pale.
Muone kule sura yake.
Mzee, kelele hizo sisi.
Kwanza haitaki ukae hapa. Kaa hapa, ujieleze vizuri.
Eh?
Kaa.
Mpaka mmekuja kwangu mnataka yaishe. Sasa hili mnajenga nini?
Nataka ustaarabu mzee.
Ni kweli kabisa. Eti babu, ilikuwaje? Maana ulikuwa tu bize bize hapa, ikabidi babu yako kuambia ukapumzike kunielezea kirefu zaidi. Ilikuwaje huko?
Bibi, yani ilikuwa hivi. Yani nilisikia tu anasema hivi.
Ongea tu, ongea.
Ongea usiwe na wasiwasi wala usimwogope yoyote.
Alisema kwamba eti mali ya mjomba haina uchungu.
Nani huyo alikuambia hivyo?
Mtoto wa Mama Juma.
Mtoto wa Majuma yupi? Ana
Kasodoki.
Kasodoki yule kijana fulani hivi mweupe mweupe?
Na ndo huyo huyo, hana mwingine.
Eti maana Juma alifariki zamani.
Umeona baba? Alishindwa shule, kumbe kuna watu mtaani waje wamfundishe. Umeona? Kweli anafundishwa mali ya mjomba.
Sio hivyo. Sasa babu,
Naam babu.
kwa hiyo baada ya hapo kilichoendelea ni kitu gani?
Mimi aliponiambia tu kwamba mali ya mjomba haina uchungu, na mkamjomba hapa nikaona kabisa kwamba ni mali ya mjomba. Nikaamua nijaribu kwa mkamjomba kwa sababu mali ya mjomba haina uchungu.
Eti mama, ni hilo tu.
Kweli baba, ni hilo hilo.
Ish.
Mimi sijapenda.
Kwa babu kama hivyo nikajaribu nijaribu kwa mkamjomba bahati yangu, kwa sababu pia naye ni mali ya mjomba. Kwa hiyo nikajua mjomba hawezi kuumia kwa sababu mali ya mjomba haina uchungu. Kwani kosa yangu ni lipi hapo babu?
Eti mzee, ni ndo hili swala ni hili.
Na ndo niliwakuta hivyo hivyo.
Ila mimi naona hapo hamna shida sana. Au unasemaje mume wangu?
Mama, hamna shida wakati watu wamebadilikiana kabisa, wametoka kwenye ujomba na ushangazi.
Mume wangu, hamna, sio hivyo. Mbona unawadanganya wazazi?
Mzee wangu, hilo jambo analosema huyu babu yupo sahihi, na ndio maana hata sisi tukaona bora akaishi kwa mjomba wake, kwa sababu mali ya mjomba ndio yenye haina uchungu.
Mama, unamsikia huyu baba?
Mwanangu, mwambie tu akupe historia ya mimi na yeye.
Umeona, mimi ni story ndefu sana mimi na huyu mke wangu mpaka kufikia kuzaliwa wewe, na bila mimi kusema kwamba kusikia wahenga wakisema kwamba mali ya mjomba haina uchungu, sidhani hata kama ningeo hata wewe kama ungepatikana. Huyu unavyomuona ni mke wa mjomba wangu, si mwanamke wa kutafuta halali.
Toba!
Eh? Hasa mambo kama haya kweli. Eh? Nendeni mkaishi tu salama, kwani shida nini?
Ndio hivyo. Tena
Umeona?
Kwani
Wanaonesha dharau mbele yangu hapa.
Kingine mume wangu kizuri zaidi, hajambeba, amemwachia. Yuko tu pale.
Yani hilo ndio jambo la heri kabisa, unasikia? Yaani babu.
Kwa mama, hamna shida.
Yaani babu, yani
Karibuni sana. Karibuni sana mama.
kumbe swali ni hili mzee. Nakwambia hivi kwa huyu mama nataka uje na wewe.
Kuwa na amani mume wangu.
Yaani tupate katoto. Mzee.
Mikidume, mikidume.
Mzee. Babu.
Mjomba wewe ni badimani.
Babu, nataka tena, yani nataka tena tuzae kwa huyo mama. Akachungu kanauma.
Tena baba, usije ukasababisha nikamvunja mguu.
Mzee usinifosi. Umesikia? Mambo ya kawaida na imeshaisha. Eh?
Mke anauma.
Hebu kwenda huko. Yaani kwanza haya mazee matoto.
Oh na na na. Yeah. Unavyonipa taratibu.